Tanzania ni nchi ya tano kwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa sickle cell duniani na ni nchi ya tatu barani Afrika kwa kuwa na idadi kubwa ya watu wenye ugonjwa huo. Kila mwaka watoto 14,000 nchini Tanzania huzaliwa wakiwa na ugonjwa wa sickle cell. Pia sickle cell ni miongoni mwa sababu inayopelekea vifo vya watoto wengi chini ya miaka 5. Mgonjwa wa sickle cell hupatwa na hali ya kuwa dhoofu sehemu kubwa ya maisha yake, na hasa asipopokea na kupata matibabu ya kudumaza ugonjwa huo. Mgonjwa wa sickle cell hupatwa na hali ya kuvimba miguu na mikono, kubanwa kifua, maumivu makali ya mwili na mifupa, kuchelewa kukua kwa watoto pamoja na upungufu wa damu. Tanzania imeamua kuwasaidia wananchi wake kuondokana na athari za ugonjwa wa sickle cell kwa kufanya uwekezaji mkubwa wa kutoa matibabu ya ugonjwa huo yanayojulikana kama bone marrow transplant, kwa Kiswahili upandikizaji wa uroto. Matibabu ya upandikizaji wa uroto kwa mgonjwa wa sickle cell ndio suluhisho la juu zaidi kimatibabu duniani, na baada ya mgonjwa kupandikizwa uroto, mgonjwa hupona kabisa ugonjwa huo. Na ili kupata matibabu ni lazima mgonjwa kupewa uroto na ndugu yake wa damu, na shilingi milioni 65 ndiyo gharama za matibabu kwa mtu mmoja anayehitaji kupona sickle cell. Matibabu ya upandikizaji wa uroto kwa mgonjwa wa sickle cell ndio suluhisho la juu zaidi kimatibabu duniani, na baada ya upandikizaji wa uroto mgonjwa hupona kabisa ugonjwa huo. Na ili kupata matibabu ni lazima mgonjwa kupewa uroto na ndugu yake wa damu, na shilingi milioni 65 ndiyo gharama za matibabu kwa mtu mmoja anayehitaji kupona ugonjwa wa sickle cell, gharama ambayo Watanzania wengi hawawezi kuimudu. Hivyo serikali imeamua kuwasaidia. Kwa awamu ya kwanza, watoto 20 watapata matibabu yaliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Je, sickle cell ni ugonjwa gani na namna gani unapatikana? Sickle cell ni ugonjwa wa kurithi na kupungukiwa damu, ambapo mgonjwa hana damu ya kutosha kwa sababu ya seli zake za mwili kutokuwa imara kubeba hewa ya oxygen kupeleka sehemu mbalimbali za mwili wake. Kwa hali ya kawaida, seli za binadamu huwa na umbo kama yai, lakini linalovutika kiasi kwamba huweza kupita kirahisi kwenye mishipa ya damu, na seli hizo huishi kwa siku 120, yaani miezi mitatu, kisha kufa kupisha zingine. Lakini seli zenye mgonjwa wa sickle cell ni ngumu, yaani zipo kama shepu ya mwezi, huishi kwa siku 20 tu na huweza kukwama kwenye mishipa ya damu na kuzuia damu kupita, na hiki ndicho chanzo kikuu cha matatizo haya. Ugonjwa huu humsababishia mtu kubadilika kwa mfumo wake wa mwili wa kutengeneza vimelea vya kutengeneza damu, yani hemoglobin. Hemoglobin hii husababisha seli zinazotengenezwa kuwa na shepu ambayo siyo ya kawaida. Kabla Tanzania kuanza kutoa matibabu haya ya ugonjwa wa selimundu, matumaini kwa wagonjwa hawa ilikuwa kutafuta matibabu nchini India na mataifa mengine, ambapo iligharimu serikali kutoa zaidi ya shilingi milioni 136 kutibu mgonjwa mmoja. Hii leo Tanzania ni kinara barani Afrika, hasa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, katika kutoa matibabu haya kwa shilingi milioni 65 tu, lakini kubwa zaidi kuwatibu watoto bure kabisa na kuokoa maisha yao. Heko Tanzania kwa hatua hii muhimu, na pongezi nyingi kwa Rais wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa kipaumbele kwa wagonjwa wa sickle cell kupata matibabu bure, lakini kuwekeza katika matibabu haya ya juu zaidi duniani ya kutibu ugonjwa wa sickle cell.